Naitwa Boniface Paulo Nkobe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Leo tumefika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya jambo moja ambalo siku 4 zilizopita kutoka tarehe 14 na baadaye tarehe 17 kuliripoti kwenye jeshi la polisi wilaya ya Misungwi la kupotelewa na katibu wetu wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Mwanza, Kamanda Amani Manengelo. Tuliona pamoja na kwamba jeshi la polisi katika maeneo yote linaendelea kufanya upelelezi, lakini kwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mwanza ni mkuu wa mkoa, tuliona vyema basi tupaze sauti zetu kupitia vyombo vya habari kwa maana ya jana, lakini jana pia kwa heshima kubwa na kwa kuonesha unyenyekevu mkubwa, yeye akaonesha ushirikiano wake kwetu kama sehemu ya vyama vyake vya siasa ambao vinakaa kwenye eneo la mkoa wake. Akatuita na leo tumefika ofisini kwake, tumefanya kikao kikubwa. Jambo pekee yake ambalo ametuahidi ni ushirikiano. Amesema kuanzia sasa ameviagiza vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, yeye pamoja na ofisi zake za maeneo yote, kwamba kuanzia leo shughuli na pote ambapo wameshaanza upelelezi unaendelea. Nafikiri tujipe muda mfupi ambapo sasa jeshi la polisi liingie mzigoni kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, tuweze kupata maelekezo mazuri na baadaye tumpate kijana wetu atueleze alikuwa wapi, akifanya nini au amefanyiwa nini, kwa sababu kwa sasa hatujui kwa nini akakamatwa, hatujui kwa nini yuko wapi. Tunachojua ni kwamba amekamatwa na ametekwa na amepotea. Kwa tumpate kwanza, alafu baada ya kumpata kama mkuu wa mkoa alivyoelekeza na ameagiza vyombo vyake, basi tutazungumza kwa pamoja kwamba alipelekwa wapi na alikuwa anafanya nini. Lakini niwaombe viongozi na wanachama wote wa mkoa wa Mwanza tuwe watulivu kwa muda, lakini utulivu wetu ni kwamba sio kutulia kwa kulala, basi kila mmoja atoke aendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini kwa kumtafuta pia hata kwa njia ambazo sisi tuliozaliwa Usukumani tunazijua, ili mwisho wa siku tu sote kwa pamoja tumpate na tuwe na ushirikiano mwema kati ya sisi wananchi, jeshi la polisi na Chadema kwa umoja wetu. Ninawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano wako. Uendelee na moyo huo huo na usolee haraka Mwanza mpaka tumpate Manengelo. Mungu akubariki.
Habari njema kwa wakazi wa Tunduma na viunga vyake. Ian Dry Cleaner tumekusogezea huduma za usafi karibu yako. Tunafua nguo aina zote kama vile duvet, blanketi, shuka, suti na kadhalika. Mashine zetu ni za kisasa zenye uwezo wa kufua, kukausha na kunyosha nguo ndani ya saa moja. Tunauza vifaa vya usafi wa magari na nyumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Pia tunatoa huduma za usafi wa majumbani kwa nyumba mpya na za zamani. Ewe mkazi wa Tunduma, usipate tabu. Karibu Ian Dry Cleaner upate huduma iliyo bora na haraka zaidi. Tunapatikana Mpemba Uzunguni, mtaa wa Mlenda. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0629919652. Kwa huduma zetu tunapatikana kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 2 kamili usiku. Ian Dry Cleaner kwa usafi wa nguo zako.